Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Tumekutana usiku wa leo kwa lile swala letu la kumtoa kafara Chozi. Hili zoezi nitalisimamia mimi mwenyewe. Nitatoka hapa, nitakwenda kumfuata na nitamleta hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, mtanisubiria hapa.
Tukimaliza uchawi tukamuone mama. Tukimaliza uchawi tukamuone baba.
Jamani yule ananichekesha. Baby. Baby. Kwa mimi muda wote nacheka peke yangu, si ndio?
Hamna baby, nilikuwa nampanga Clinton. Si unajua kuhusu ile mizigo niliyokuambia.
Mimi unazingua, mimi muda wote nakuchekesha hapo nacheka peke yangu kumbe.
Hamna basi nionyeshe. Nani?
Chozi.
Kumekucha umbea sasa.
Unavyofikiria hata sivyo. Chozi huwa hana kawaida ya kuja saa hizi. Yaani hususan saa hizi usiku anajua kabisa wewe unarudi. Asingeweza kuja.
Ah, msikilize.
Ingia. Chozi!
Oh, Chozi.
Chozi.
Chozi. Mke wangu. Ana nini huyu? Sasa
Mume wangu mimi mwenyewe hata sielewi, ndio kwanza namuona hivi. Sijawahi kumuona hata siku moja. Wewe.
Chozi. Karibu.
Asante.
Sikufahamu.
Mimi naitwa CHAMPO. Ukipenda unaweza ukaniita Koroboi.
Tusaidie nini?
Shida yangu, bila shaka ndani kwako kuna binti kaingia. Namtaka huyo binti.
Hamna binti aliyoingia ndani kwangu. Labda ujaribu kuangalia nyumba zingine huko.
Macho yako yanaonesha dhahiri unanidanganya. Kwangu adhabu ya mtu muongo ni kifo. Angalia karata yako isidondokee katika kifo. Ndugu zako watakusahau.
Mbona sikuelewi mume wangu? Umerudi umekaa kimya. Kuna nini kwani?
Sio siri mke wangu, nimechanganyikiwa.
Kutoka nje nimekutana na jamaa kavaa nguo ya ajabu ajabu, kaniki sio kaniki. Alafu madai yake anamuulizia Chozi. Sasa sijajua ana mahusiano gani. Lakini mimi nimemkatalia kwa sijamuona.
Umefanya la maana. Maana mpaka huyu kufika hapa hatujui sababu ni nini. Hatujui kinachomkimbiza ni kitu gani. Lakini kuhusiana na hilo jina la CHAMPO au Koroboi sijawahi kulisikia kabisa mtaa huu. Sasa hapo nashindwa kuelewa.
Umefanya makosa makubwa sana kumdanganya CHAMPO. Amekasirika sana na ahadi yake iko pale pale, ni kukuua. Na dakika 5 tu za kufanya maombi kwa Mungu wako. Baada ya hapo,
Mume wangu, mume wangu. Vipi mbona sikuelewi mume wangu?
Mke wangu, nimemwona mchawi kwa macho yangu.
Mama, nimemwona mchawi.
Tena ameniambia kwamba nimefanya kosa kubwa sana kumdanganya CHAMPO kuhusu yule msichana. Kwa hiyo nimepewa dakika 5 za kuishi duniani.
Umi unaniacha na nani dakika 5? Hebu acha masiara bwana.
Kwa hiyo hapa sikia mke wangu nakwambia. Hapa mimi nataka nikimbilie msikitini au kanisani. Labda ndio nitapata ukombozi bwana. Maana hapa nina dakika 5 za kuishi mke wangu.
Hem, subiri kwanza mume wangu. Hivi unajua wewe unamdharau sana kakaangu. Lakini kakaangu mimi ni mtaalamu na anatibu vizuri tu. Kwa hiyo kabla haujafanya maamuzi, mtu mpigie kwanza.
Haya, nipigie.
Twende kwanza tukakae.
Mkuu, nyama yuko wapi?
Kuna mtu kanikera sana. Yule Chozi amekimbia kaingia katika chumba cha jirani yake. Nimemuuliza akajifanya hajui lolote na hajamuona binti aliyeingia ndani kwake. Sasa nataka na huyo kijana haongezeke katika idadi ya watu ambao tutawatoa kafara usiku wa leo. Sawa?
Sawa.
Idadi ya nyama zinaongezeka. Mavula, nilikukataza nini kuhusu kuja na vitu vya kidunia ikiwa pombe na hiyo simu yako huku?
Naam. Samahani mkuu, mara moja tu, tatizo la mtandao, nimejisahau nikaja na simu ofisini. Samahani. Halo, halo.
Umeona upuuzi wa mwenzenu. Haya, dawa yake iko jikoni, naichemsha.
Alo. Kaka uko wapi?
Mimi mdogo wangu unapiga piga simu hata muda wa kazi. Niko ofisini mimi hapa, niko na bosi wangu na wafanyakazi wenzangu.
Achana na kila kitu kaka, mimi nina matatizo. Njoo nisaidie kakaangu.
Ndugu bwana, basi poa, nakuja.
Ah, sawa.
Una hakika atakusaidia?
Ndio amesema anakuja sasa hivi.
Ndugu wengine Hajali uko wapi, anajali ni simu tu. Kaka, kaka, ungekuwa wewe kaka. Sasa hivi kule ningekuta wamemaliza nyama itakuwaje? Wakinibakishia miguu mdogo wangu unalo. Ngoja kwanza nikatoe msaada.
Una uhakika kakako atakuja muda huu?
Usiwe na wasiwasi mume wangu. Mimi kakaangu anavyonipenda hawezi kubali mimi nipate matatizo. Lazima.
Mbona tumekata tu simu amekuja. Afu mlango si ulikuwa ufunguki ule, amewezaje kuingia?
Ndio maana nilikwambia mimi kakaangu ni mtaalamu.
Haya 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 haya. Mganga mfawidhi nimeingia. Wasionijua. Vipi, mbona mmekaa kama watoto yatima?
Mume wangu amemwona mchawi na hapa alipo ninavyokuambia amepewa dakika 5 tu za kuishi.
5 o'clock. And this girl nani?
Huyo mimi ni jirani yangu. Anaitwa Chozi.
Chozi? Ah, nyama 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 nyama. Nyama ya mbwa, nyama.
Vipi kaka? Kwani mnafahamiana?
Ah, simjui. Kwani kuna ubaya mimi ulijua jina lake?
Subiri nikuelezee shemeji, kwa sababu mimi ndo nimeona. Amekuja jamaa anaitwa CHAMPO au Koroboi. Akawa anamuulizia huyu dada anaitwa Chozi, mimi nikamdanganya kwamba sijamuona. Baada ya muda kuna mchawi kaja huku ndani kaniita, ameniambia nimefanya kosa kubwa sana kumdanganya yule CHAMPO kwamba sijamuona huyu Chozi. Kwa hiyo adhabu yangu nitaishi dakika 5. Kwa hiyo ndio maana dada yako kakupigia simu, tulikuwa tunahitaji sana msaada wako.
Sasa umemchokoza CHAMPO, unafikiri utatoboa? Mlikuwa mnaangalia nini hapa? Taarifa ya habari au matangazo ya vifo? Nani? Mdogo wangu, I'm coming home. Nani? Shemeji? Nifuate. Tendo nifuate.
Mfuate mume wangu, mfuate.
Kenge kaingia mkenge. Kenge kaingia mkenge. Kenge kaingia mkenge.
Mgaga, usithubutu kutoka nje. Funga mlango.
Shemeji. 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 Umeijua hiyo? Ungejimix bias ukaona. Ungeeleza kilichomtoa kanga manyoya. Leo ulikuwa unakuwa kitoweo wewe. Ngoja kwanza nipae.
Mpuzi wa MAGANGA anakwenda sasa nusu saa hajarudi. Akasema anatoka na kwenda kuongea na simu. Umetoka wapi?
Hapa nini? Kipindi naongea na simu. Hapa network ilikata ndio nikaenda kuongea. Nikaenda kutafuta network. Kule mbele kule nikaenda kupanda kwenye mlima.
Haya, simama na mguu mmoja.
Na mguu mmoja.
Simama na mguu mmoja.
Hapo hilo zoezi dogo sana. Sababu nakumbuka kipindi niko jeshini, niko naambiwa simama na kidole kimoja. Sasa mguu mmoja itakuwa sio shida kwangu. Hamna shida.
Nisikilize. Niache. Ni wewe nakupa adhabu ya kumfuata yule binti. Na uhakikishe unamchukua Chozi na kumleta hapa haraka, sawa?
Kwani si amezimia?
Wewe umejuaje?
Nimeropoka.
Haraka.
Hapa si wako sebuleni. Hapa.
Nafanya mchezo mmoja wa kikomando. Yaani hapa ni mchezo wa kuyayuka tu. Yayo. Uchawi bwana. La sana. Yaani unasafiri bila nauli. Uchawi mitano tena. Uchawi mitano tena. Muda wa kuyayuka. Maganga mfawizi ndani ya mjengo amekuja kufanya kazi, yaani kazi endelee. Ndugu mpenzi mtazamaji, tupate burudani kidogo. Maganga napiga yope, napiga yope, huwezi Maganga napiga yope, huwezi, napiga yope. What is this? Jamani, huu ni mtego au tu ndo hivyo wamenishushia baraka? Maganga, nimeshushiwa baraka kwamba umefanya show nzuri sana. Kwa hiyo hapo, ndugu mpenzi mburudishaji, tunakupa neema. Mungu huyu unaambiwa Maganga, nenda kachukua nyama, alafu huko huko Maganga unakutana kinywaji. Sasa Maganga utachagua nini kati ya mbili? Maganga anachagua pombe bwana. Pombe nyama, pombe nyama, pombe bwana. Nakunywa pombe kwanza. Hii nisipoitikisa nitalewa haraka. Ninajijua mimi kichwa box. Onje mzazamka.
Nadhani mnazidi kujionea upuuzi wa Maganga. Inakwenda lisaa sasa haji, na muda wa sherehe umeshafika. Huu ni muda unaopaswa sisi kula nyama. Sasa nisikilize na kutuma haraka, nenda kamfuate Maganga, umwharakishe alete hiyo nyama, sawa? Msijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Betri hilo.
Maganga, Maganga,
Sasa mtu namwona amepumzika, si unamwacha?
Maganga, Maganga.
Kang'anizi huyu sitaki. Sasa Maganga ameita nini jamani? Mganga mfawizi.
Mbona umekuja peke yako bila ya Maganga? Yuko wapi Maganga na hiyo nyama iko wapi?
Mkuu, Maganga amelewa sana, hapo alipolala hawezi kunyanyuka.
Sara! Ah! Nisikilize Ndasa, wewe huna nguvu kuliko hawa wenzio wote. Nakutuma, nenda beba kwanza huyo Maganga, mlete hapa, sawa?
Sawa mkuu.
Taka kwanza huyo Maganga.
Nasra, Nasra, samahani sana, najua kwamba nimewasumbua, lakini nilikuwa naomba msaada mnisaidie. Unajua leo ni siku yangu ya kutolewa kafara, na mtu ambaye anataka kunitoa kafara ni kakaangu wa tumbo moja.
CHAMPO. Na hayo yote nilishaambiwa tayari, kuwa nilikuwa nafahamu hii siku, lakini kwa bahati mbaya nikajikuta nimesahau, na ndio kilichosababisha nimeingia kwenye wakati mgumu na kuwasababishia hata nyinyi matatizo. Unajua CHAMPO, yeye alirithi mikoba ya uchawi kutoka kwa baba yetu mzazi, na mimi nilikataa hiyo kazi, ndio maana nataka kunitoa kafara. Kwa hiyo jamani, mimi naombeni mnisaidie usiku wa leo, wasinikamate tafanya kitu kibaya. CHAMPO namjua, naombeni mnisaidie jamani.
Wewe nimekutuma nini umefanya na umefanya nini?
Nani mkuu? Mimi mwenyewe hata sijui nimefanya nini. Maana yake nilipofika tu mle ndani.
Na hicho ni kinini?
Haya ni mafuta ya upako haya. Hapa ukinywa tu hapo unakuwa kama mimi, unalala mazima.
Sasa nisikilize, una adhabu yako ambayo ni lazima niitekeleze,
Adhabu gani mkuu?
ya kunyonya kichwa.
Kunyonya kichwa?
Ndio.
Ah, mkuu hapo kwa kweli sio kweli bwana. Mimi ninyonya kichwa mkuu?
Unajua kichwa gani?
Hamna, sijajua.
Nitakwambia kesho. Haya jamani, sasa hivi aliyekuwemo na asiyekuwemo hata kuwemo, tunatoka wote tunaenda kutafuna mmoja baada ya mwingine, sawa?
Sawa.
Tunawafuata huko huko, sawa?
Sawa.
Haya, twendeni.
Sasa sisi tunakusaidia.
Msaada ambao unaweza kunipa ni kunipeleka kwa babu yangu. Tukifika kule kwa babu yangu, CHAMPO hawezi kusogea pale, hata mchawi yoyote hawezi kugusa pale. Nikifika tu pale ndo dawa. Tafadhali jamani.
Hamuwezi kwenda kokote. Kulukaluka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Chozi, wewe ulizani unaweza kunikimbia mimi? CHAMPO huwa hakimbiliki.
Kaka.
We koma eh. Wewe umelogwa nini? Ukaka nyumbani hapa niko ofisini. Unataka na mimi nijumuishwe kwenye kikosi cha mizinga. Nyama yangu chungu. Mdomo kaa kitako cha bunduki. Tuendelee bosi.
Wewe nilikuuliza nini na ukanijibu nini?
Brother, naomba nisamehe brother. Mimi sikujua kama atatokea haya yote.
Kimya. Nitaanza na wewe ili uwe fundisho kwa wengine wote wanaojifunza uongo na hususani kumdanganya CHAMPO. CHAMPO huwa hadanganywi, sawa?
Hii ndoto ina maana gani? Wahenga wanasema kila ndoto ina maana yake. Hii sio bure.